What we are going to do because of the rains, we will make sure that storage charges are not going to be levied on these goods beyond the required period of time, so that then we are going to take over that responsibility as the port. And we are also saying that the security of the goods and any other new corridor we are going to use to carry these goods now will going to be facilitated by KRA in the interim period to make sure that these goods are moved. As at now, we are not, this is a temporary problem, and we should not be having, if it doesn't rain in the next few days, 10 days at maximum, we should be able to go back to the Gamba Road. And later, as I have said, we are accelerating the improvement of the Lapsset Corridor Road to tarmac, to bitumen standard. And that is going to be completed by February next year. We have agreed, we have firm instructions. I have given firm instructions to the contractor. The contractor is on site. He's going to work not just from Lamu to Ijara, but on both sides. He's going to have part of his work happening from Ijara downwards and then from Lamu going to meet in the middle so that you can expedite the improvement of this road. I can assure you that by February next year, this will not be an issue, because even if it rains, the Kamba Road will not be now the main corridor. The Lapsset corridor will be able to carry its own cargo and facilitate the transport. So kwa hivyo tunasema kwamba ile mzigo itawekwa hapa ikikaa kwa siku nyingi kwa sababu ya ile mafuriko, hatutalipisha zaidi serikali ya South Sudan, I mean, serikali ya Ethiopia, kwa sababu hatutalipisha zaidi serikali ya Ethiopia kwa yale ambayo mzigo itawekwa hapa kwa muda mrefu zaidi kuliko vile ilikubaliana, ili kuhakikisha kwamba tumesaidia kuendeleza biashara na ndugu zetu, kwa sababu ile mafuriko sio makosa yao. And I really want to say that the estimates that we have at the moment in regard to the destruction of the infrastructure is about, we think it's between 25 to 30 billion. It could be more. If you count that, about all this money is going to heavily on structures and bridges, because most of which were swept and they are very costly in terms of constructing. Then restoring also the roads themselves, the pavement on the roads is also a big issue. There's also washaways in so far as rural roads. Most of the murram roads have been washed away. So if you do cumulatively, this cost is going to be a big issue, considering that we already have a pending bill of 160 billion regarding construction of roads. You're considering also the total amount of money we are raising for maintenance of roads, about 70 billion. You have a half of this you want now to use it to restore the infrastructure that was already being maintained and now is destroyed. We have a catastrophe in our hands, but we are going to do everything to ensure that we restore our infrastructure. We want Kenyans to remain patient. We work together. We will make sure that these resources are used rightfully. We will make sure that no one takes advantage of this crisis to fleece out the people of Kenya. We will make sure that all contractors are accountable and all our engineers and managers in different parts of the country are under firm instructions that we will not condone any form of corruption or exaggerated cost that is going to cost the people of Kenya more than it is necessary to restore the infrastructure for the benefit of the people of Kenya. Kajiado na sasa kuna mafuriko iliathiri zaidi miundo msingi kwa nchi nzima, kwa haswa mji wa Nairobi, mji wa Mombasa, Nakuru uliathirika zaidi. Barabara nyingi za rural roads, haswa madaraja zilifagiliwa zote na mafuriko. Na sasa hadi sasa yale ambayo nimepata katika mashirika yote tatu ya barabara, ile ya KURA, KeRRA na KeNHA, ina kisiwa kwamba inaweza kuwa kati ya bilioni 25 mpaka 30, lakini bado tutapitisha kwa ile inaitwa, we will still moderate the prices to know exactly. It could be higher, it could be less. But hivi sasa tunasema tumepata shida kubwa sana. Na ili muelewe, pesa zote za nchi ya kutengeneza ile inaitwa maintenance ya barabara ni karibu bilioni 70. Ya? Nusu ya hiyo tayari ndio tunahitaji, sio kutengeneza ile tunatengeneza kila mwaka, kurudisha yale yamevunjwa na ile mafuriko.
Hiyo ni janga kubwa sana kwetu sisi kwa sababu tayari wizara hatuna fedha. Mkikumbuka kwamba hatuna fedha sasa ya ujenzi na tuko na pending bills ya bilioni 160, na uongeze sasa kwamba ile mafuriko yameharibu miundo msingi kiasi kwamba tunahitaji bilioni 30 na kitu, inamaanisha ya kwamba tuko na shida kubwa sana, tunahitaji usaidizi mkubwa, na unajua kwamba rais tayari anajaribu kudhibiti uchumi kwa kuhakikisha kwamba hatuombi pesa nyingi, na kwa hivyo hiyo balancing itakuwa ni ngumu sana kwa mwaka huu ujao.